Mambo vipi wa Tanzania? Tuko hapa tunaendelea. Ni miaka mingapi baada ya uhuru wenyewe tunaita? Brother asema ni miaka 50 baada ya uhuru. Wewe uko mwaka gani bro? Huu ni mwaka 2026. Sisi tulipata uhuru 2000, Mungu wangu. Mwaka 1961. Ukitoa hapo unakuwa na miaka 65. 65 ya uhuru. Umeshtuka bro. Umegundua kama nchi tunakaribia kustaafu afu hujaona maendeleo yoyote. Unasema kama ni mtu mzima mbona kama anakaribia kustaafu? Tuko hapa. Yote hiyo ni kwamba usijiue, usisoloneke. Nchi ngumu hii. Nchi yenyewe haijauona mwanga bado. Unajua hii nchi mpaka sasa hivi tunachosifia ni mapori yetu. Unajua tuna Serengeti, tuna Ngorongoro, tuna Mikumi. Wanyama wanatutoa kimasomaso, lakini watu sasa, watu ndo sisi tuko hapa, mbwa sisi tuko hapa. Tuko hapa tunaendelea na sisi ndo sasa. Unakumbuka dada alikuwa anasema vijana ni vijana ni taifa la kesho. You know that shit doesn't apply to you anymore, eh? Au huyu ni walini huyu? Wewe walini? Huyu 2000. Ai, jamani huyu ni wa 2001. Ndio maana I'm looking at her, there is hope in her eyes. Eh? What is she doing? Kuna namba ziko hapa kama mimi hivi. Yani mimi, yani sasa hivi whether I like it or not, and I knew it was fucked up. Baada ya kuanza kumsikia Adam Mchomvu. Adam Mchomvu wa Clouds yuko kwenye kile kipindi cha jioni kile cha nini cha jahazi. Naka Adam Mchomvu si mchizi wa XXL. Hamna, amezeeka bro. Na wewe umezeeka. Tuko hapa lakini so we are here. Tuko hapa. Tunapambana. Ndo sisi sasa walisema vijana ni taifa la kesho. Kesho ndo hii sasa. Tukuuliza umelifanyia taifa hili nini mpaka sasa hivi. But we are here. Sijakata tamaa though. Sijakata tamaa. There's still a Gen Z in me that is living. Still have dreams. Kuna mtu amesema, why haven't you given up on your dreams yet? Yeah, bado I know, and it's crazy if you tell people that you still have this kind of dreams ukiwa na miaka 35 kama mimi. Kuna mtu amecheka sijapenda. Hicho kicheko cha nini? Mbona umecheka kama 35 ukutegemea? Uko unahisi na miaka mingapi dadangu? Nchi ina miaka 65, mimi nina 35. 30 toa 35 tunabaki na ngapi? Tunabaki na 5. Hapo sasa hapo hii hesabu inaweza kutusaidia nini? Inawezekana Roho wa Bwana anataka kusema kitu kupitia hiyo hesabu hiyo. I'm here though, tuko hapa. But mimi I'm that guy. I'm that guy. Me, I'm from that generation. You know, hiyo ambayo ndio tulikuwa tunaenda kama millennial. Sikuwa najua kipindi hicho kama tunaitwa millennial. Sisi tulikuwa tunajua sisi ndio kile kizazi cha M4C. Chadema, na nakumbuka show za Chadema walikuwa wanafika nini? Wanakuja wewe M4C wameingia leo, mwende mkaangalie leo. Enzi hizo ndoto ilikuwa ni kuingoa CCM. Nimegundua mpaka sasa hivi ndoto ni kuingoa CCM. Talk about broken dreams. CCM oye! Wenye nchi nao bado wapo. Unajua hii nchi, as I grow up ndo nagundua naanza kuielewa. Unajua when I was growing up, like most of you guys, na mimi nimetoka kizazi chenu ambacho ni kizazi gani? Ni kizazi cha Nyambali Nyangwine. Unatujua sisi watu wa test yourself. Maswali yako mwanzo wa kitabu, majibu yako mwisho wa kitabu. Hamna mambo ya kugo in deep. Unajiuliza haya ninayoyasoma yametoka hata kwenye moko mkoa? Hamna. Yametoka moko nini sijui taifa mwaka, hamna. Basi kama ipo kwenye past paper haitoki. Sasa wewe hujajua kwamba marejesho hayana past paper. Sio unaona? But yeah, truly I'm from that generation. Sisi ambao unasoma zako unajua pointi za kuwepo.
Na mfano mzuri wa kipindi hicho, kama umesoma kipindi hicho, watu waliokuwa wanaonekana kama ni watu wa maana, vijana ambao kweli watakuwa ni taifa la kesho, walikuwa ni watu kama wa shule za St. Francis. And why did we like these people? Kwa sababu walimu wao walikuwa wanatuambia wale watoto wamejipanga. Pointi wanaandika kwa peni nyeusi, maelezo wanaandika kwa peni ya blue. Yaani hata ukiwa mwalimu, ukiwa unasaisha hivi, unafurahi hivi, hawa mbwa wako wapi hawa? Ni nini katika hii dunia kiko so black and blue like that? Tagundua naye tuko naye kwenye msoto. Tuko hapa kizazi cha Nyambali Nyangwini, hatuna point nyingi sana, hatujasoma deep sana. Eh? Watu wa science and technology kuna aha, unaona sasa. Brother haya tuzitaje point zetu: land alienation, lack of capital, lack of infrastructure, poor social services. Cha msingi ni vikusanya pointi ziwe nyingi. Po, pointi ziwe nyingi za kutosha, ili kama unakosa zingine ufanye nini? Upate. Kwa hapo ndo unapata hiyo they were beaten. Point ya pili nasema they were oppressed. Sasa unashindwa kuelewa how were they oppressed, yani say they were raped but they were also fucked by force. Yani cha msingi point ziwe nyingi. Somehow I thought that was the strategy to go through life. Nilikuwa najua sasa hivi, kwa sababu watu wengi wa kipindi hicho sisi tulikuwa tunajua maisha yatakuwa kama by the time you get to 35 like me, kila mtu alikuwa anajiona kama yule bosi wa kwenye movie za Bongo Movie, yani yule bosi wa kwenye movies anakuwaga yuko ofisini kwenye kiti muda wote, anasema ya Mr. James, niambie bwana, sasa umeweza kufuatilia lile faili la Mr. Thomas kwa ajili ya ile biashara? Hivi unajua wale wa kwenye Bongo Movie wote wote, kwanza muda wote ukiongea kwenye maongezeo kuna hiyo, umeshawahi kufuatilia ile kwa ajili ya kufanya ile biashara? No, hujaweza, basi utafanya mapema ili kuweza kumpigia simu, mambo yakae sawa. Kila mtu alikuwa anaona atakuwa huyo mchizi. Lakini unajiona saizi ulipo. Unajiona saizi ulipo. But anyway, things have changed, man. Things have changed. For me, the dream came true, but it wasn't, it's not like these dreams didn't come true. They came true, but hazikuja kwa mng'ao ule uliokuwa unautegemea. Dadangu, mimi hapa nilipo ni mkurugenzi wa kampuni ya burudani. Sawa, ndiyo ni kampuni ya vichekesho, lakini kampuni ya burudani. You get what I mean? Eh? Mkurugenzi ni mkurugenzi. Lakini nilipata shida kumwelekeza mama yangu. Nilipomwambia mama niko nafanya kampuni, akasema, "He, Deo, una kampuni?" Kwa sababu mama yangu yeye kampuni ni kiwanda fulani hivi, madude yanapika. Sasa unashangaa mbona huyu mtu mwenye makampuni yuko hapa, na tukisoma simu yake we can really tell the financial statement kwenye message za juu, wala uhitaji kumchunguza sana, kwa sababu message ya kwanza songesha, ya pili wezesha, ya tatu timiza. Tuko hapa, tuko hapa, bustisha, mkoba, yani vitu ni vingi, nini, you know what I mean? But wewe wakati unapiga picha kipindi kile ulikuwa unakuwa ni bosi, unawafanya kazi, unasubiri mafaili yako ambayo unataka kusign kwa ajili ya ile biashara. Ah, wakukwambia sasa, au kukwambia ulikuwa unajua zile hesabu za kukopa, wewe ulikuwa unajua tu. Ulikuwa unajua kopa hapa moja unahamishia huku. Sasa umeanza kuona katika vitu vya msingi ni ile hesabu ile ya kukopa. Maanake hapo ulipo ni una balance madeni mbwa wewe. Uko hapa una deni hili na una deni hili, nategemea unaanza kulipa lipi kwanza.
But anyway, man, I still have dreams. I still have dreams. But yeah, we are here, here. Tuko. We are here, here. We are continuing with our shit. We are here, here. But for me, some of these things have been very hard for me to process. Because me, I'm one of those guys. It's like trying to live, that epic life. You know what I mean? Me, when I was in chuo, sawa, wakati mimi niko chuo, nimesoma sheria degree ya kwanza pale. I thought then that I was going to end up somewhere in the ICC. Now, if you don't know what the ICC is, it simply means International Criminal Court. Nataka nikafanye nini? Nataka niende huko nifanye international law kwa ajili ya kuweza kufunga hawa madikteta wote hapa. Funga madikteta hawa, maana madikteta hawa wanairudisha Afrika nyuma. That was me. That was me then. If you asked me then, I used to believe shida ya Afrika itakuwa ni hawa madikteta. Ukiulizwa nani unamtaja kabisa bila wasiwasi, Museveni. Yani, it's what I think. I thought I was going to do that. That's what I thought I was going to do then. Because like most of you people, mimi ni kizazi cha Nyambari Nyangwine kama nyie. Sa mimi kama mimi nilikuwa najua kwamba sikia, sisi hapa kama Afrika ni walikuja wazungu ni wakazingua ni. Au sio? Wakaingia, hatujui mapointi zake, sisi tunajua tu kuna missionary traders na explorers hapo, hatujaelewa. Baada ya hapo si nini nini, Nyerere akaenda akaanzisha mgomo nini ile pale nini, mgomo wa shule nini ile. Aha. Haya waka. Jamani tulisahau pointi hizi, pointi tulisahau hizi pointi zipo jamani. Haya walifika nini explorers nini, wakachukua resources zetu nini wakapeleka nje. Sisi hapa tulifanyiwa nini? Point kila mtu anajua. Land alienation, taxation, they were fucked, they were oppressed. Hiyo that's what we know, right? That's what I knew. But I knew come 1961, shit changed. Tindi, watu wakacharuka ni wakasema sikia, kipindi hicho Nyerere Gen Z akasema sikia kwa babake tunakiamsha. In my mind, mimi nilikuwa najua something epic. Nyerere did some crazy shit like pull up to Magogoni and told Richard Turnbull, motherfucker, oya, muda wa kuamsha huu, au sio? Ni muda wetu si hapa tutulie nini watoto wa mjini hapa tunakusia, tutakuleta maendeleo. That's what I knew. That's what I knew for years. Mpaka nilipogundua kwamba sikiliza vizuri Deo. Walivyokuja ma explorer na mamishonari ambao ndo makanisa, walikuja pia na trading company ambayo inaitwa German Trading East Africa. Hiyo kampuni haikuondoka, ila tu imefanya rebranding. Sasa hivi haiendi kama German Trading East Africa, inaenda kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kimsingi bro, kimsingi ni kwamba 61 sio kwamba ilikuwa ni sherehe za uhuru bro, ile ilikuwa ni sherehe ya graduation. Yaani sisi kama vijana wa hapa tumehitimu kwenye kozi ya civilization. Kwa hiyo sasa kampuni imepata mkurugenzi wa hapa. Yaani kwa kifupi ni hivi, kampuni, mkurugenzi ni wa kwetu, lakini kampuni ina wenyewe. Ukasema local content, udada na roho mbaya. Yeah, which is crazy because that means, which it's true, because that fucked up with the whole thing I had. Kumbe Nyerere hakwenda kuvunja mlango wala cha nini. Naye mwenyewe aliingia kama akasema, my name is Julius Nyerere, here is my CV and I can work under pressure. Ladies and gentlemen, thank you very much. My name is Deogratius.
Made me the cause.